Me.
Unakuja kwangu, haunishirikishi neno la Mungu.
You are not sharing the word of God. You're coming there talking about some people.
Unakuja kuongea kuhusu watu wengine.
And many Christians are talking about people rather than talking of God.
Na Wakristo wengi wanaongelea watu wengine kuliko kumwongelea Mungu, na unapoteza muda.
And so you're wasting time. You are PhD, Elisha.
Wewe ni PhD Elisha, wewe ni mwana wangu na binti yangu.
You're my son and daughter. If you're carrying the DNA of my father,
Kama umebeba vinasaba vya baba yangu,
you must be time conscious.
lazima uwe makini na muda,
Must be intelligent,
lazima uwe na akili mwerevu na una akili njema.
wise, and with sense. How do I know that God is here now walking around?
Nawezaje kujua kwamba Mungu yuko hapa sasa anatembea?
Timing.
Kuvizia muda sahihi.
Even the thief
Hata mwizi anavizia muda sahihi,
does timing. Is it not?
sio?
Kwa nini tunashindwa kumtime Mungu na nguvu zake?
Why can you not do the same to God and his powers?
Don't be lousy.
Usiwe mvivu,
Lousy.
usiwe mzembe,
Don't be lousy.
usiwe mzembe.
Kuna watu wakisikia rais anapita, wakisikia mfalme anapita,
There are people, when they hear that the president is passing, when they hear the king is passing, when they hear the queen is passing,
wakisikia malkia anapita, barabara kuanzia Ukonga mpaka mjini,
the road from Ukonga till the city center,
masaa 10 kabla ya mfalme kupita au rais kupita,
10 hours before the arrival,
wameshapita, wameshakuwepo pale, wamejipanga wanasubiri.
they are there already to wait.
Nani amewaroga Wakristo?
Who has bewitched the Christians?
People are waiting.
Watu wanasubiri.
I remember one time
Nakumbuka wakati mmoja
when I was foolish man, just like many others.
nilipokuwa mtu mpumbavu kama wengine,
Papa was coming in Tanzania.
Papa alikuwa anakuja Tanzania.
We waited for many hours, just waiting for a man in the vehicle, certain vehicle, just waving like this, and he passed away.
Tulisubiri masaa mengi kumsubiria mtu alikuwa kwenye gari fulani, anapunga mkono tu na akapita.
How much more you are God
Je, si zaidi Mungu wako
waiting for a man?
kuna msubiria mwanadamu?
Wengine hakuna vyoo wamejikojolea pale pokuwepo,
Others to other places, because there's no toilets, they relieve themselves there because they're waiting for a human being
wanamsubiri mwanadamu who could not help you anything.
ambaye asingeweza kukusaidia chochote,
Just to see his eyes. So what?
kuona tu uso wake.
If you can do that to a human being, why not keeping waiting in the time of God?
Kama unaweza kufanya hivyo kwa mwanadamu, kwa nini sio kuendelea kusubiri kumngojea Mungu?
Why not waiting for God?
Sio kwa ajili ya Mungu. Kwa nini sio kwa Mungu?
You are spending much time for earthly things, but not for God.
Unatumia muda wako mwingi kwa vitu vya duniani, lakini sio kwa ajili ya Mungu.
Now, if you can redeem 1 second,
Kama unaweza kukomboa sekunde moja, uko mahali vizuri, na unyakuo utakapokuja, wewe ni mtu ambao utaenda.
you're in a better position. And when rapture comes, you are in. If you cannot,
Kama sio,
you are wasting time. 1 hour, 10 hours, you are doing nothing to God in the kingdom of God.
unapoteza muda. Lisali moja, masaa 10, haufanyi chochote kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
It's too risky.
Ni hatari sana,
It's too risky.
ni hatari mno.
Now, there is something that we call revelation time.
Kuna kitu ambacho tunasema ni muda wa ufunuo.
Revelation time.
Muda wa ufunuo.
As I'm talking now, you think of thinking about hours.
Napoongea sasa, mnafikiri nilikuwa naongelea kuhusu masaa 1, 2, 3.
1, 2, 3. This is revelation.
Huu ni ufunuo.
And this is revelation time.
Na huu ni muda wa ufunuo.
And this revelation time is time-based.
Na huu muda wa ufunuo una wakati maalum.
You remember the woman of issue of blood
Mnakumbuka mwanamke alikuwa na tatizo la kutokwa na damu kwa miaka 12.
for 12 years. This woman intercepted
Huyu mwanamke aliingilia kati.
time deliverance, the time deliverance power in the spiritual realm.
Aliingilia kati muda wa ukombozi katika ulimwengu wa roho.
She got the revelation.
Alipata ufunuo.
And when the time of revelation came, she made use of that thing effectively.
Na muda wa ufunuo ulipokuja, aliutumia vizuri.
Because basically, if your woman has an issue of blood, she's not supposed to touch a man.
Kwa sababu kimsingi mwanamke akiwa anatokwa na damu hatakiwi kumgusa mwanamume,
She's not supposed to touch anybody.
hatakiwi kumgusa yeyote.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
Because she's unclean.
Kwa sababu kwa Mchafu.
But she said in her mind, this man is laying hands on people, they are healed.
Lakini akasema ndani mwake, huyu mtu anawawekea watu mikono na wanapona.
These people, I mean this man is speaking and people are getting healed.
Hawa watu, huyu mtu ananena na watu wanaponywa.
I'm an unclean woman.
Mimi ni mwanamke mchafu, nimesumbuka kwa miaka 12,
I've suffered for 12 years. I need deliverance.
nahitaji ukombozi, nahitaji uponyaji, nifanyeje?
I need healing. What should I do? There came a revelation time.
Ukaja muda wa ufunuo na akautumia wa muda vilivyo,
And she made use of that time effectively. And she said, if I touch the hem of his garment,
kama nikigusa pindo la vazi lake nitapona, nitafunguliwa na kupona.
I'll be delivered. I'll be healed. So this woman, in fact, people don't know this.
Kwa huyu mwanamke, kwa hakika watu hawajui hili,
She touched the garment. This is the spiritual realm.
aliligusa pindo la vazi katika ulimwengu wa roho.
How did I know this?
Najuaje?
Even Jesus could not know.
Hata Yesu hakujua,
Though I know he knew later, he knew.
japo najua baadaye alijua, kwa sababu alisema kwa wanafunzi wake, nani amenigusa?
Because he said to his disciple, who touched me? Wewe umesongwa na watu wengi hapo alafu unatuuliza sisi umekamatwa na nani?
People are surrounding you. Why are you asking this such question?
Sasa naona nguvu zimenitoka.
I see power has left me.
This woman saw the garment in the spiritual realm and intercepted about healing in the spiritual realm.
Huyu mwanamke aliona vazi katika ulimwengu wa roho na akaingilia kati nguvu ya uponyaji katika ulimwengu wa roho, na alipomgusa mara moja akapona.
And when he touched him, instantly she was healed. So he timed that place, this garment, if the hand can heal person, even the garment can heal.
Kwa aliuvizia muda mahali pale, hili pindo la vazi, kama mkono unaweza kumponya mwanadamu mtu, hata pindo la vazi linaweza.
Hallelujah.
Haleluya!
Even the garment can heal.
Hata pindo la vazi linaweza kuponya.
Yesu alikuwa na mabouncer kina Peter na wengine.
Jesus had bodyguards like Peter.
Huwezi kwenda kumwona Yesu bila kupitia mlolongo wa watu fulani.
You could not see Jesus without passing through such people to see him.
Hawa security wake
These bodyguards of him, they couldn't see.
hawakuona. Hawakuona.
They could not see.
Because this woman touched the garment in the spiritual realm.
Kwa sababu mwanamke aliligusa pindo la vazi katika ulimwengu wa roho,
But in the physical,
lakini katika ulimwengu wa mwili Petro alichelewa kuona.
Peter was late to see. Timing
Kuvizia muda sahihi katika muda wa ufunuo.
in the revelation time. God, once He gives you revelation, make use of it effectively, instantly.
Mara Mungu akikupa ufunuo, utumie ufunuo mara moja vizuri, mara moja na vizuri.
When I received this revelation, I did not go and see bishops, great bishops, great, great bishops, because I knew this is from God.
Nilipopokea huu ufunuo, sikwenda na kuona maaskofu wakubwa, maaskofu wakubwa wakubwa, kwa sababu nilijua hii imetoka kwa Mungu.
I saw God. I talked to God.
Nimemwona Mungu, niliongea na Mungu, alinipaka mafuta.
He anointed me. I know reason to go to anybody.
Sina sababu ya kwenda kwa mwingine yeyote, natumia muda wangu.
I use my time. That's why PhD you are here.
Ndio maana PhD niko hapa.
If I was to go to anybody,
Kama mimi ningelikuwa niende kwa mtu mwingine yeyote, nisingefanya kile ninachofanya hapa.
I couldn't do what I'm doing here. Revelation time is time based.
Muda wa ufunuo una wakati maalum, utumie vizuri.
Make use of it. Fail to do it, you will regret.
Ukishindwa utajuta.
Are you hearing me?
Jamani, sikia?
Are you hearing me?
Jamani, sikia?
People may talk anything.
Watu wanaweza kuongea chochote,
They will talk to you about you a lot of things.
watakuongelea vitu vingi sana,
But that you have saw, that you have seen, that you know, and I know that you know, go and make use of it.
lakini kile ambacho umekiona wewe na unakijua na najua kwamba unakijua, nenda kakitumie.
If they insult you, if they stone you, the more the anointing.
Kama wakikutukana, wakikupiga mawe, upako ndivyo unaozidi.
You cannot be glorified without persecution.
Hauwezi kutukuzwa pasipo kusulubishwa.
Without persecution. No anointing without persecution.
Hakuna upako pasipo mateso.
For you to be glorified with Jesus, you must be persecuted.
Ili wewe utukuzwe pamoja na Yesu, lazima usulubishwe,
You must go through persecution.
lazima upitie mateso.
Anointing doesn't come just freely.
Upako hauji bure,
There's a cost to pay.
kuna gharama ya kulipa
And you must pay it for you to go with God in parallel.
na lazima uilipe ili wewe utembee na Mungu sambamba.
With God.
Many people avoiding the price.
Watu wengi wanaepuka, wanakimbia gharama.
You have to pay a price.
Lazima ulipe gharama.
Wakikutukana sema nakushukuru.
If they abuse you, say thank you.
Wale wenzetu wanasema, wengine wanasema hewala. Wakikutukana sawa. Wakikunini sawa. Wakinini sawa. Lakini you know, the more they persecute you, whether by words or stoning you, they are agitating the anointing.
Kadiri wanavyozidi kukusulubisha, iwe kwa maneno au kwa kupiga mawe, wanakuchokoza upako, wanaongeza upako wako.
They are increasing the anointing. Glory does not come first.
Utukufu hauji kwanza.
Persecution first.
Mateso, kusulubishwa lazima kuje kwanza, utukufu.
Persecution first.
Mateso kwanza, ndipo utukufu unafuata.
And then glory follows. Unataka watu wakuite wewe mtakatifu, mzuri, unapendeza, umevaa nani lako vizuri, gauni lako zuri, suruali yako inapendeza, kaka unaolamba sana siku hizi.
You want people to call you holy, you're good, you're beautiful, you wear nice,
And then you want to walk in anointing.
na unataka kutembea katika upako.
Ucharazwe kwanza viboko.
Be persecuted.
Wakuseme sana,
Let them say a lot,
halafu nyamaze kimya kama kondoo anataka kuchinjwa.
then keep quiet. As a sheep who wants to be slaughtered.
That's where you can see the glory. The way that Jesus passed through
Njia ambayo Yesu alipitia
to be glorified, you cannot skip it.
ili atukuzwe, hauwezi kuiepuka.
I was talking to somebody, is it you or my wife? I don't know.
Nilikuwa naongea na mtu.
Wale wanafunzi wa Yesu wanasema
The disciples of Jesus are saying,
hata ingekuwa sisi hatuwezi kukuacha.
even whatever comes in, we cannot leave you.
Na wengine wakaja wawili wanagombea nafasi, mmoja akae huku, mmoja huku.
And two of them came, they wanted positions left and right.
Kwenye ufalme wako nikumbuke.
In your kingdom, remember me.
Huyu akae kushoto, huyu akae kulia.
One should sit at the left and another at the right.
Akamuuliza, tunaweza kukinywa kikombe changu?
And he asked them, can you drink of my cup?
Tutakinywea.
We will drink. We will what?
Na wanafunzi wengine wakafanya nini? Wakasema tutakinywea.
And the other disciples said also, we will drink of it.
Na walikinywa kweli.
And they drank it.
Ilipofika mahali pa kupitishwa,
When it was time to be passed through, Petro was captured.
Petro anakamatwa. Si ulisema utakinywea?
You said you will drink of it.
Ambia ndio.
He said yes.
Sasa tunakupeleka msalabani.
Now we're taking you to the cross.
He?
Huh?
Ndio maana yake.
Is this what's the meaning?
Basi kama ni hivyo, msinisulubishe kama bwana wangu.
Yeah. And if it's so, do not do as you did to my master.
Kichwa changu kiwe chini, miguu iwe juu.
May my head be down and my legs be up.
Because I want to be glorified with my father, my pastor.
Kwa sababu nataka nitukuzwe na Bwana wangu.
For you to be glorified, you must go through persecution.
Ili wewe utukuzwe, lazima upitie masulubisho.
The more the persecution, the more the anointing.
Kadiri mateso yanazidi kuongezeka, ndivyo upako unazidi kuongezeka.
Tell me, any man of God on earth, a real man of God, who is anointed today, who has not gone through persecution.
Niambie, mtu yeyote wa Mungu hapa duniani, mtu yeyote wa kweli wa Mungu ambaye amepakwa mafuta leo, ambaye hajapitia mateso, those are fake.
Hao ni wapigaji, hao ni wezi, hao ni mbweha, wanakula kuku na mayai yake,
They are thieves. They are like foxes. They eat the hen with the eggs, and there are so many of them out there.
na hao ni wengi sana. There are so many.
Wako wengi.
I'm telling you, any person observant of time
Naambia, yeyote ambaye yuko makini na muda
cannot go without persecution.
hawezi kutembea pasipo kupitia mateso, kwa sababu kadiri unavyozidi kukutesa ndivyo ambavyo kiroho unakuwa hai.
Because the more they persecute you, the more you become spiritually active. Hallelujah.
Haleluya.
If you don't understand that, time is coming.
Kama uelewi hilo, wakati umefika.
But Bartimaeus, I mean this woman,
Lakini mwanamke huyu
you see, he timed Jesus.
alimvizia muda wa Yesu.
So let me tell you something, people.
Naomba niwaambie watu kitu.
You normally go to the church to be prayed for.
Mnaendaga kanisani ili kuombewa.
That's what we don't normally do.
Ndivyo ambavyo kawaida tunavyofanya.
This woman
Huyu mwanamke
saw something in the spirit.
aliona kitu katika ulimwengu wa roho.
I'm unclean.
Mimi ni mchafu.
A man cannot lay hand on me.
Mwanamume hawezi kuniwekea mikono mimi.
And if they know that I'm unclean, they will stone me to death.
Na kama wakijua kwamba mimi ni mchafu, watanipiga mawe kufa.
What can I do?
Nifanyeje?
God, what can I do?
Mungu, nifanyeje?
She got the revelation And that's revelation.
Akapata ufunuo. Na huo ufunuo tunautumia leo.
We are using it today. Amen.
Amen.
That a garment of a man of God
Ya kwamba vazi la mtumishi wa Mungu linabeba upako.
carries the anointing. Amen.
Amen.
Because of this woman,
Kwa sababu ya mwanamke huyu.
we are now practicing the church.
Sasa hivi tunafanya hicho kitu na watu wanaponya, na Mungu anaponya watu.
And God is healing people. Are you hearing me?
Yeye ananisikia.
So don't go to the church to be prayed for.
Kwa usiende kanisani kuombewa.
Go to the church to do the timing of God's presence and power.
Nenda kanisani kuuvizia muda sahihi wa uwepo wa Mungu na nguvu zake.
I've never gone to the church to be prayed for
Sijawahi kwenda kanisani mimi kuombewa tangu nilipookoka.
since when I was born again. I have not.
Sijawahi.
I stand to be corrected by God.
Nasimama kurekebishwa na Mungu.
Naweza kurekebishwa na Mungu.
Naweza kurekebishwa na Mungu.
But I don't remember.
Sikumbuki.
But many times, God himself came and delivered me.
Lakini mara nyingi Mungu mwenyewe alikuja na kunifungua.
God sent the angels to deliver me.
Mungu alituma malaika kunifungua mimi.
Because I've tried my level best by the grace of the Lord to do the timing.
Kwa sababu nimejaribu kadiri niwezavyo kwa neema ya Mungu kuuvizia muda sahihi.
Hallelujah.
Haleluya.
That's what we pray many jobs in the church.
Ndio maana tuna watu ambao ni wanaomba, watu ambao ni tegemezi kwa wachungaji.
People who are over dependent to the pastors. They cannot stand on their own feet to pray for themselves and their houses.
Hawezi kusimama kwa miguu yao wenyewe, kwa kujiombea wao na nyumba zao.
Let me tell you, teach people how to manage time.
Naomba nikwambie, wafundishe watu namna ya kutawala muda, kuuvizia muda wa uwepo, kuuvizia muda sahihi wa nguvu, kuuvizia mtembeo wa Roho Mtakatifu.
Time in the presence, time in the power, time in the move of the Holy Spirit. I'm here teaching you today, but I think you're getting something.
Niko hapa kuwafundisha leo. Nafikiri unapata kitu.
I didn't touch you, but the presence touched you.
Sijakugusa, lakini uwepo ndio umekugusa, nguvu ndio zimekugusa.
The power touched you. Why?
Kwa nini?
I was teaching you.
Nilikuwa nakufundisha.
Now, when you go back home, learn how to practice what I'm teaching you.
Ukienda nyumbani, jifunze namna ya kufanya mazoezi kwenye hiki kitu.
There's time God is coming in your house to do something, but you are not aware.
Kuna wakati Mungu anakuja kwenye nyumba yako kufanya kitu, lakini hauko makini, haujui.
Ah, namtafuta mchungaji.
I'm looking for the pastor.
Lini mchungaji atakuja?
When will the pastor come?
Don't do that.
Usifanye hivyo.
Do the timing.
Vizia muda sahihi.
If the thief can do timing, if the thief can do timing,
Kama mwizi anaweza kuvizia muda sahihi,
how much more you are going to do it?
je, si zaidi wewe?
Are you not better than the thief?
Je, wewe sio bora kuliko mwizi?
Don't you know when your father comes in?
Je, haujui babako akija ndani?
Don't you know?
Je, haujuagi
When the father is in, everything, everybody is silent.
baba akiwepo ndani, kila mtu yuko kimya kwa sababu yuko ndani.
Because the father is in. Why are you not seeing the presence of the Father?
Kwa nini haugundui uwepo wa Mungu baba yako?
Do the timing.
Vizia muda sahihi.
Do the timing.
Vizia muda sahihi.
Even you people who are practicing deliverance.
Hata kwa nyinyi watu ambao mnafanya ukombozi,
Not every time that the Holy Spirit is upon you.
sio kila wakati Roho Mtakatifu yuko juu yako.
No.
Hapana.
It's upon you for the ministry.
Yuko juu yako kwa ajili ya huduma.
And not always upon you.
Na sio kila wakati yuko juu yako.
You must do the timing to know, see, this is the time of deliverance.
Lazima uvizie muda sahihi kujua kwamba huu ndio wakati wa ukombozi.
Failure to do it, people cannot be healed.
Kushindwa kufanya hivyo, watu hawawezi kuponywa.
Watakuja kama walivyoingia, wataondoka kama walivyo.
They will come as they have entered and they will leave as they entered.
Kwa sababu wakati amekuja, when he was upon you, you didn't notice.
Because the time when he came, alipokuwa juu yako, wewe haukugundua.
Utasema mchungaji, au nimekosea mahali, nimetenda dhambi ni.
You say, oh,
Sio kutenda dhambi, ni uzembe.
it is your own lousifulness.
Now this, haya ni maisha ya kuishi ya kawaida.
And this is the life, normal life to live.
Go and make use, I mean use of it.
Nenda katumie vizuri.
It's just a normal life.
Haya ni maisha ya kawaida.
Kama unaishi kawaida, haya ni maisha ya kiroho ya kuishi.
As if you're living normally, this is the life that you're supposed to live.
Just the environment of sons and daughters of God.
Haya ni kwa ajili ya wana na mabinti wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There's only one chance left for you, everybody.
Kuna nafasi moja ambayo imebaki kwa ajili yako.
Hallelujah. You want to grow big?
Hallelujah. Unataka kuwa mkubwa?
You want to think big?
Unataka kuwaza mambo makubwa?
You want to plan big?
Unataka kupanga mipango mikubwa?
You want to make heaven?
Unataka kuingia mbinguni?
It's for those people who want to go ahead of time.
Ni kwa ajili ya wale watu ambao wanataka kwenda mbele ya wakati.
These are the people.
Hawa ndio watu
Development follows them.
Maendeleo yanawafuata.
Hallelujah.
Hallelujah.
Science and technology follow them.
Sayansi na teknolojia inawafuata.
In fact, many people in the church, science and technology is ahead of them.
Kwa hakika watu wengi kanisani, sayansi na teknolojia iko mbele yao.
The world is ahead of them.
Dunia iko mbele yao.
But not the case of the sons and daughters of God.
Lakini sio kwa wana na mabinti wa Mungu.
We have to be ahead of time.
Inabidi tuwe mbele ya muda.
Mafanikio lazima tufuate.
Development should follow us. The prosperity should follow us.
Amen.
Amen.
Anything
Chochote
that is earthly must follow us.
ambacho ni cha kidunia lazima kitufuate.
Watu walifanya na kuweka alama na kuacha alama
People who left a legacy are people
ni watu ambao walikuwa makini katika muda.
who are keen to time.
May my God release overtake anointing.
Naomba Mungu wangu aachilie nguvu ya kuovertake.
Go and overtake time.
Nenda na kuovertake muda.
I'm saying God is going to release today anointing for you to overtake.
Ninasema Mungu anaenda kuachilia leo upako kwa ajili yako kuovertake.
Am I talking to somebody?
Je, ninaongea na mtu hapa
Really?
kweli?
Now, some of you,
Baadhi yenu
your heel has been holded.
visigino vyenu vimeshikiliwa,
You cannot go anywhere.
hauwezi kwenda popote, hauwezi kufanya chochote.
You cannot do anything. But today,
Lakini leo
God will deliver your heel.
Mungu atakomboa kisigino chako.
I know you may not understand now.
Unaweza usinielewa sasa.
Rebecca
Rebeka
had two sons in the womb.
alikuwa na watoto wawili tumboni,
Esau and Jacob.
Esau na Yakobo.
Jacob was holding the heels of Esau.
Yakobo alimshika visigino vya kakake.
Holding heels has a very significant importance
Kushika kisigino ina maana kubwa sana kiroho.
spiritually. It is to retard you, it's to retard your speed,
Ni kukuchelewesha, ni kuweza kupunguza kasi yako, ni kukushikilia, ni kukuweka.
it's to hold you, it's to ground you. And many of you,
Na wengi wenu
your heels have been holded.
visigino vyenu vimeshikiliwa.
I have good news for you.
Nina habari njema kwenu.
Hallelujah.
Haleluya.
Can I continue?
Naweza nikaendelea?
When it was time for Esau to be blessed,
Ulipofika wakati wa Esau kubarikiwa,
Father said to Esau,
baba akasema kwa Esau,
go and look for me a good food that I love,
nenda kanitafutie chakula kizuri ambacho nakipenda ili kwamba nikubariki.
so that I can bless you. I think there's whole story you know about it.
Unajua historia ilivyo.
Genesis 27,
Mwanzo 27 mstari wa kwanza mpaka 33.
verse 1 to 33. We don't have time to read.
Hatuna muda wa kusoma.
Now the Bible says,
Biblia inasema
Rebecca heard.
Rebeka akasikia.
Now Rebecca loved Jacob.
Rebeka alimpenda Yakobo
And Isaac loved Esau.
na Isaka alimpenda Esau.
But God hated Esau
Lakini Mungu alimchukia Esau
and he loved Jacob.
na akampenda Yakobo.
Rebecca is an example of the Holy Ghost.
Rebeka ni mfano wa Roho Mtakatifu.
When he heard that, when she heard that,
Aliposikia Isaka akisema vile, akaenda kwa Yakobo.
she went to Jacob. Your father wants to bless your brother.
Baba yako anataka kumbariki kakako.
Now, let me tell you.
Sasa naomba nikwambie, go and take this and that.
Kachukua mfugo yule, mlete mtengeneze, halafu wote utachukua utampelekea baba yako.
Come and we make it. And you will take it and bring it to your father.
Halafu nitamwandalia mimi.
And I will prepare.
Utakapofika pale utamkabidhi chakula chake ale.
And when you reach there, you will give it to him.
Lakini mama, mimi unajua mimi sina manyoya kama kaka.
I do not have the hair like my brother.
Akija tu atanilaani.
If he comes, he will curse me.
Ambia hiyo laana inipate mimi.
She said, let the curse be upon me.
He was still holding the heel of Esau.
Alikuwa bado ameshikilia kisigino cha Esau.
Esau, you are going nowhere.
Esau hauendi popote.
You are going nowhere.
Hauendi popote.
I want to overtake you.
Nataka ni overtake.
Let me tell you, it's a time for you to overtake.
Naomba nikwambie, ni wakati wa wewe ku overtake.
If you don't know your time to overtake,
Kama hujui ni wakati wako ku overtake, utaovertakiwa.
you will be overtaken. Ndio maana mimi nasema na vijana.
That's why I say to youth, I know the season.
Najua nyakati hizi Mungu anacheza vipawa kwa vijana.
God is releasing gifts unto youth.
Na mimi nikasema nitakuwa rafiki wa vijana.
And I said, I will be a friend to youth.
Nitakula sahani moja na vijana.
I will eat the same plate as them.
Mungu anapowatumia na mimi atanitumia humo.
When God is using them, He will use me too there.
So don't be against vijana.
Kwa usiwe kinyume na vijana.
You pastors, you bishop.
Nyinyi wachungaji, nyinyi maaskofu.
Mnaona vijana wanainuka, mnawapiga makonzi.
You see youth being raised up and you hit them down.
Na unapowapiga makonzi, Mungu anakuvunja hiyo miguu yako.
And when you hit them down, God breaks your legs.
Atakuvunja hiyo miguu yako.
He will break your legs.
Kwa neno lazima lisimame.
Because the word must stand.
Be friend with these youth men.
Kuwa rafiki na vijana hawa.
Teach them the truth.
Wafundishe kweli.
Hallelujah.
Hallelujah.
Counsel them.
Washauri.
Mimi mkifunga siku tatu na mimi nitafunga siku tatu.
If you fast for 3 days, I will also fast 3 days.
Kwa nafikiri nataka kuwa mzee.
Who told you I want to be old man?
Sina mpango wa kuwa mzee leo.
I have no plans of being an old man.
Huku nje utaonekana unavyoonekana.
Out there, they will look as if it looks.
Lakini ndani roho yangu ni ya kijana kabisa.
But inside, my spirit is like of a young man.
Rebeka anasema kama ni laana na nilaani mimi.
Rebecca is saying, if it's cursed, let that curse be upon them.
But my son, you have to overtake Esau.
Lakini mwanangu, lazima overtake, overtake Esau.
Because I love you.
Kwa sababu nakupenda.
Holy Spirit loves you.
Roho Mtakatifu anakupenda.
And today, you must go where you're going
Na leo lazima uende unakokwenda
and overtake all those who are ahead of you.
na kuovertake wote walioko mbele yako.
It doesn't matter. You have spent 10 years in the ministry.
Haijalishi umekuwa unasubiri miaka 10 katika huduma, lakini naomba nikwambie, Mungu wa Yakobo yuko hapa.
But let me tell you, God of Jacob is here. He will hold the heel of your enemy and overtake all those people.
Wewe ndio utashikilia kisigino cha adui yako na kuovertake watu wote.
Yes, Esau might get out first,
Ndiyo, Esau anaweza katoka wa kwanza kama alivyofanya, lakini ni vyema
just like he did. But that's okay. When we come to the blessing, my dear,
tunapokuja kwenye baraka, mpendo wangu,
I'm still holding your heels.
mimi bado nashikilia kisigino chako.
I'm the first in the spirit.
Mimi ndo wa kwanza katika ulimwengu wa roho.
I'm the first in the spirit.
Mimi ndo wa kwanza katika ulimwengu wa roho.
You are the first in the spirit.
Wewe ni wa kwanza katika ulimwengu wa roho.
And when you are in the spirit, you have the spirit of overtaking.
Na ukiwa katika roho, una roho ya kuovertake.
May you receive the spirit of overtaking.
Naomba upokee roho ya kuovertake.
May you receive overtaking anointing.
Pokea upako wa kuovertake katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. The Bible says in verse 27 there, chapter 27, Genesis 27, 27, 27.
Biblia inasema mstari wa 27, mstari wa 27, Mwanzo 27 mstari wa 27.
As soon as Israel had made an end of blessing Jacob, and Jacob was yet scarce gone out from the presence of Isaac, his father, that Esau, his brother, came in from his hunting. This is wrong timing.
Ukisoma mstari wa 30 nasema, ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndio kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake. Huku tunasema ni kukosea muda.
It was wrong timing.
Ilikuwa ni kukosea muda.
Yaani chupuchupu angemkuta babake anamaliza kubariki. Kisingeeleweka.
No one would have understood.
Yaani wasingeelewana.
No one would have understood each other.
But Esau was a wrong timer.
Lakini Esau alikuwa anachelewa muda, anaukosea muda.
Sema sio mimi.
Say, it's not me.
I will not miss time.
Mimi sitaukosa muda wangu.
Hallelujah. If you are a chosen man of God,
Hallelujah. Kama ni mtu ambaye umeteuliwa na Mungu,
na kuna mtu amekukamata kisigino,
and someone is holding your heel, I will teach you how to beat them.
nitakufundisha namna ya kumpiga yeye. Amen.
Amen.
Nitakufundisha namna ya kumpiga yeye.
I will teach you how to beat them.
Tutatoka hapa, tutawatimulia mavumbi.
We will live here. We will scatter dirt upon them.
Oh my God, oh my God. Kakanisa kadogo tena na kwenye kibanda cha kuku. Now I've known how to time God's power, God's blessings.
Sasa nimejua namna kuvizia uwepo wa Mungu na nguvu zake.
I'm not fighting against my brother.
Sipigani na kaka yangu.
Now, I'll be together with my father.
Sasa nitakuwa pamoja na baba yangu.
I'll overtake anything and anybody.
Nitaovertake chochote na yeyote.
Hallelujah.
Hallelujah.
You're going to overtake.
Unaenda kuovertake.
Kuna siku moja tumepanda magari tumekwenda Iringa.
There is one day we boarded buses to Iringa.
Pale Kitonga Sijui nilikuwa nimepanda, sikumbuki Kitonga.
They were at Kitonga. Kitonga? Yes.
Sielewi kwamba ni gari gani, sikumbuki ni gari gani nilikuwa nimepanda.
I don't remember I boarded which bus.
Lakini lilitoka gari la Mchina
But a Chinese bus came out of, no, at the back.
huku nyuma likatupita kama sisi tumesimama.
And it passed us as if we were standing.
Sasa hapa si mlimani.
And we said, isn't this why is overtaking us as if we are standing?
Hata ile gari letu mbona linatembea kama limesimama? Lile lilipokuja lilipita huu. Hili nalo si basi. Making tofauti. Ngoja nikwambie bwana, wewe ni making nyingine bwana. Mimi I never fight with anybody.
Mimi sipigani na mtu yeyote.
I never fight with anybody.
Sipigani na mtu yeyote.
I know who called me and I know what to do.
Ninajua nani ameniita na najua natakiwa nifanye nini.
I cannot fight with any pastor.
Siwezi kupigana na mchungaji yoyote.
After all, I have no time.
Kwa hakika mimi sina muda.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Me, I'm given power anointing to overtake.
Nimepewa nguvu na upako wa kuovertake.
Not overtaking my brother.
Sio kumovertake kakaangu.
I'm not fighting against my brothers.
Mimi sipigani na kaka zangu.
Sishindani na ndugu zangu.
I do not wrestle with my brother.
Lakini kuna watu watasoma namba.
But other people will read the numbers.
Umeelewa?
Will face the consequences. Yes.
Unamtimulia vumbi, si vumbi tu. Unajua kumtimulia vumbi? Utatoka hapa utawatimulia vumbi.
Amen.
Those who are despising you,
Wale ambao wanakudharau
you will kick them off.
utawatupilia mbali.
You will kick them off.
Utawatupilia huko nje.
You know, when somebody holds your heel, it's like telling you, you're not going anywhere.
Yeyote ambaye anashikilia kisigino chako anakwambia hauendi popote.
You cannot go further.
Hauwezi kwenda mbali.
Leo
Today.
yule alikamata, kuna mtu anamfahamu twiga?
Does anyone know giraffe?
Kuna mtu aliyemuona twiga
Has anyone seen a giraffe?
amezingirwa na simba watatu wanne,
When the giraffe is surrounded by 2, 3, or 4 lions, what does he do?
huwa anafanyaje? Hebu mmoja anionyeshe mstari huu. Kwanza huwa anasubiri, kwa sababu anaona hajafanya nini, hajang'atwa. Sasa akiona ameng'atwa anafanyaje? Sasa sio kwa mtu anafanyaje? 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 Ha? Hivyo. Alafu anafanya anachomoka. Leo tutawakick off.
Yes.
Yaani hatoki mtu hapa amekamatwa na nini? Unadhani visigino vyake.
Kisigino. Amen.
Waliosema hautakwenda mbali, I'm going further.
Ninaenda mbali.
Waliosema hautoki, unatoka.
Amen.
We shall kick them off.
Tutawapiga mateke huko nje.
Na tukisha kick off,
Na tukishawafukuzia huko nje.
tutaanza ku overtake mmoja baada ya mmoja.
Amen, amen, amen.
Unajua atakuitaje? Freemason. Kwa sababu kwao shetani ana nguvu kuliko Mungu tunayemhubiri wanaojifikiria. But we shall prove it differently.
Lakini wewe utathibitisha tofauti.
I say we're going to prove to them different.
Tunaenda kuthibitisha kwao tofauti.
They can say, they will say you will not make it.
Watasema kwamba hautafanikiwa, wewe utafanikiwa.
You will make it. You will never go to university.
Kwamba hautaenda chuo kikuu, utaenda zaidi ya chuo kikuu.
You will go beyond university. You will not prosper.
Hautafanikiwa, utafanikiwa mpaka washangae katika jina la Yesu Kristo.
You will prosper until they are amazed. In the name of Jesus. I'm giving you the example.
Ninawaambia mfano.
You know, they said to me, si amejifanya yeye ni ameokoka.
Unajua waliniambiaje?
Tuone atafika wapi. Huyo Mungu wake ambaye anamtegemea, tuone atafikisha wapi. Today wananiambia shikamoo. Those who are despising me, speaking negatively to me, they are now saying shikamoo.
Wale ambao walikuwa wananidharau, wanaongea hasi kuhusu mimi, sasa hivi wananiambia shikamoo.
Some are bigger in age than I.
Wengine ni wakubwa kuliko mimi,
They're telling me shikamoo.
wananiambia shikamoo.
Good enough, I don't even answer.
Uzuri mimi siitikaji.
Wala simpage mtu shikamoo.
I don't give anyone my shikamoo.
Hata kupokea shikamoo usipokee.
I don't even receive it.
Shetani yuko chini ya miguu yangu.
Devil is under my feet.
Usiache kumpa mama yako shikamoo na baba yako sababu mmeshawazoesha. Mimi mamangu shikamoo ameshaisahau. I'm not under somebody.
Mimi siko chini ya mtu.
I'm under Jesus.
Niko chini ya Yesu.
Sasa mnashangaa nini? Si lugha mmejipa wenyewe hiyo. Nyewe Waarabu. Naambia niko chini ya miguu yako, anakuambia mara chache, yani marahaba. Yaani wewe mara nyingi unakuja kuja basi unanipa hiyo shikamoo. Na kila ukimkuta shikamoo mzee, shikamoo mama, shikamoo dada. Okay. Sasa ukisikia salamu alaykum pokea ndio nzuri zaidi. Amen. Salamu alaykum maana yake ni Amani iwe na wewe. Yaani katika Uislamu hiyo salamu mimi naihana sana. Laiti hata Wakristo tungesema hii ndio salamu yetu. Amen. Lakini sasa shikamoo. Hey, my dear God, God forbid.
Mungu epushia mbali.
Praise the Lord.
Amen.
Oh, who is ready?
Nani ambaye yuko tayari?
I remember my brother T.B. Joshua
Namkumbuka kaka yangu TB Joshua.
was saying God's time is the best time.
Alikuwa anasema muda wa Mungu ni muda ulio bora.
Now, today, God is visiting us.
Sasa leo Mungu anatutembelea na amekwisha tutembelea.
And He has visited us. Hallelujah.
Haleluya.
We must forge forward.
Inabidi tusonge mbele.
Hallelujah.
Haleluya.
There's no time to waste.
Hakuna muda wa kupoteza.
But one thing I know, for you to live such life,
Kitu kimoja nachokijua, ili wewe uweze kuishi maisha aina haya, inabidi upitie kuvunjwa vunjwa.
you must go through brokenness. You should go through crushing
Lazima upitie kupondwa pondwa
for you to qualify
ili wewe ufuzu
to operate under open heaven.
kufanya kazi chini ya mbingu zilizofunguka.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You must be people, a person of realms.
Inabidi uwe ni mtu wa anga.
So today, I declare and decree unto you,
Kwa hiyo leo ninatamka na kutangaza kwenu
by the grace that's upon me.
kwa neema iliyo juu yangu.
Number one,
Namba moja,
God will heal your heels,
Mungu ataponya visigino vyako.
deliver your heels.
Atafungua visigino vyako.
Number two, God's going to release exaggeration power.
Namba mbili, Mungu anakuachilia nguvu ya kukomboa wakati.
And number three, He's going to release overtaking anointing.
Namba tatu, Mungu anakuachilia upako wa overtake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Whether you're receiving or not receiving, much as you're here, you're a candidate.
Huwa unapokea ama haupokei, kwa kadiri kwamba uko hapa, wewe ni mtahiniwa mmoja wapo.
You must receive it.
Lazima upokee
As long as you're here,
ya kwamba uko hapa, unaenda kupokea.
you're going to receive it. Are you ready, somebody?
Je, kuna mtu ambaye yuko tayari?
Are you ready, somebody?
Kuna mtu ambaye yuko tayari?
Say, Lord,
Sema, Bwana,
I'm here before you.
niko hapa mbele zako. Baadhi yenu
Your healer being caught by your spiritual father.
visigino vyenu vimeshikiliwa na baba zenu wa kiroho,
But there is a grace upon you now.
lakini kuna neema juu yako leo.
You saw how this man demonstrated
Uliona namna na mtumishi pale alipokuwa na alivyokuwa anatenda, anafanya
how giraffe reacts.
namna ambavyo twiga anafanya,
How giraffe reacts
namna ambavyo twiga anawatenda maadui zake,
when the enemy encircle it.
maadui wanapokuwa wamemzunguka.
Ile teke inatoka kwa nguvu.
That kick comes with power.
That's the power of deliverance of healed.
Hiyo ndio nguvu ya ukombozi wa visigino.
The best example
Mfano bora ni twiga.
is the giraffe. The power of the hind legs.
Nguvu katika miguu yake ya nyuma Kupiga teke.
Kick your foot. Hallelujah. And if there's enemy ahead of you
Hallelujah. Na kama kuna adui mbele yako
who is causing a blockage,
ambaye anasababisha kusimamishwa ama kukwama,
you're going to grab the heel,
unaenda kukamata kisigino chake na kuvutia nyuma.
and pull the back. That's how Jacob did.
Ndivyo ambavyo Yakobo alivyofanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
So you're going to kick.
Kwa unaenda kupiga teke.
And you do it earnestly.
Na fanya vizuri kwa kumaanisha.
It's a serious case.
Ni tunamaanisha.
Amen.
Amen. Sema Bwana,
Enough is enough.
imetosha.
Enough is enough.
Imetosha.
I am your son.
Mimi ni mwana wako.
I am your anointed.
Mimi ni mpako mafuta wako.
Whoever is holding my heel,
Yeyote aliyeshikilia kisigino changu,
in the mighty name of Jesus,
katika jina kuu la Yesu Kristo, yeyote aliyesema
I will not make it.
sitafanikiwa,
I will not go anywhere.
sitaenda popote,
I will never be what you were created me to do.
sitakuwa vile unavyotaka niwe,
In the mighty name of Jesus,
katika jina kuu la Yesu Kristo,
my Father, my Father,
Baba yangu, Baba yangu,
deliver my heels.
fungua visigino vyangu,
Set free my heels
viweke huru visigino vyangu,
to overtake my enemy.
kwa overtake maadui zangu,
Deliver my heels, O God.
komboa visigino vyangu,
My heavenly Father,
Baba yangu wa mbinguni,
by the power vested unto me,
kwa nguvu uliyoachilia ndani yangu,
by the authority of the Lord Jesus Christ,
kwa mamlaka ya Yesu Kristo,
in the name of Jesus Christ,
katika jina la Yesu Kristo,
you enemy holding my heel,
wewe adui uliyeshikilia visigino vyangu
in my ministry,
katika huduma yangu, katika biashara yangu, katika familia yangu,
in my business, in my family, in my future,
katika hatima yangu,
in my destiny,
katika hatima yangu,
in the name of Jesus,
katika jina la Yesu Kristo,
by the power of God,
kwa nguvu ya Mungu,
I kick you out.
ninakupiga teke, nakupiga teke, nakupiga teke, piga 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 teke, piga, piga teke, piga teke, piga teke, piga teke, piga teke, piga teke, piga, piga teke.
I kick you out. I kick you out. Kick you out.
Yes, yes, piga, piga teke, piga teke, piga teke, piga, piga, piga teke, piga teke, piga teke, piga teke, piga, piga teke. Katika jina la Yesu Kristo, pokea teke, piga teke, katika jina la Yesu Kristo.
Say whatever
Sema chochote
the enemy delayed
adui alichokichelewesha
because of holding my heel,
kwa sababu ya kushikilia kisigino changu,
I receive a acceleration anointing.
ninapokea nguvu ya kukomboa
All what has been delayed
yote yaliyocheleweshwa
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
I receive the acceleration anointing.
Napokea nguvu ya kukomboa wakati.
I receive anointing of acceleration.
Napokea upako wa kukomboa
Whatever has been delayed,
chochote kilichocheleweshwa,
whatever has been stopped,
chochote kilichokwamishwa,
I receive in the name of Jesus.
napokea katika jina la Yesu.
I receive in the name of Jesus.
Napokea katika jina la Yesu.
I receive in the name of Jesus.
Napokea katika jina la Yesu.
I receive the acceleration anointing.
Napokea upako wa kukomboa.
I receive the acceleration anointing.
Napokea upako wa kukomboa
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
Receive where you are now.
Pokea pale ulipo.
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 Exercise anointing.
Your heels are free.
Visigino vyako viko huru.
Your heels are free.
Visigino vyako viko huru.
Receive overtake anointing.
Pokea upako kwa overtake.
Pokea upako overtake.
Upako kwa overtake.
Overtake anointing.
Upako kwa overtake.
Overtake now.
Overtake sasa.
Overtake now.
Overtake sasa.
Overtake.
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 Receive.
Pokea.
Apostolic overtake.
Upako kwa overtake.
Receive.
Pokea.
Apostolic overtake anointing.
Upako wa overtake wa kitume.
Receive now.
Pokea sasa.
You apostle.
Wewe mtume.
You prophet.
Wewe nabii.
You evangelist.
Wewe mwinjilisti.
You pastor.
Wewe mchungaji.
You teacher.
Wewe mwalimu.
Receive overtake anointing.
Pokea upako kwa overtake.
Apostolic overtake anointing.
Upako kwa overtake kitume.
Receive.
Pokea. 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 Pokea.
You prophet.
Pokea.
You prophet.
Wewe nabii.
Receive overtake anointing.
Pokea upako kwa overtake.
Prophetic overtake anointing.
Kwa overtake wa kinabii.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
I said receive.
Pokea.
Yes, receive it.
Pokea.
Prophetic overtake anointing.
Upako kwa overtake wa kinabii.
Prophetic anointing.
Upako wa kinabii.
Prophetic overtake anointing.
Upako kwa overtake wa kinabii. Shwa! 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 Shwa!
You evangelist,
Wewe mwinjilisti, pokea
receive evangelical overtake anointing.
upako kwa overtake wa kiinjilisti.
Receive now.
Pokea sasa.
You pastor, receive pastoral overtake anointing.
Wewe mchungaji, pokea upako kwa overtake wa kichungaji.
Teacher, receive teaching overtake anointing.
Wewe mwalimu, pokea upako kwa overtake wa kiwalimu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Receive it now.
Pokea. Shwa! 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 Katika jina la Yesu.
Continue receiving.
Endelea kupokea.
Continue receiving.
Endelea kupokea.
Continue receiving.
Endelea kupokea.
Overtake anointing.
Upako kwa overtake.
Go and overtake.
Nenda na kwa overtake, pitiliza.
Go and overtake.
Nenda ukavuke na kupitiliza.
Go and overtake.
Nenda uvuke na kupitiliza.
Those who are looking you down.
Waliokuwa wanakutazamia chini na kudharau, wapitilize.
Go and overtake.
Wavuke na kupitiliza.
In the name of
Katika jina la Yesu Kristo.
my God.
Mungu wangu.
My God.
Mungu wangu.
My God.
Mungu wangu.
I'm seeing you up there.
Nakuona kule juu.
I'm seeing you up there.
Nakuona kule juu.
My God.
Oh, Mungu wangu.
Oh my God.
Oh, Mungu wangu.
I'm seeing you up there.
Nakuona kule juu.
You're not a normal man.
Wewe sio mtu wa kawaida.
You're not a normal man.
Wewe sio mtu wa kawaida.
Oh my God. Oh my God.
Oh, Mungu wangu.
Apostolic. Apostolic overtaking anointing.
Upako kuvuka na kupitiliza kitume.
Yes. Apostles receive.
Ndio mitume pokea.
Apostles receive.
Mitume pokea.
Apostles receive.
Mitume pokea.
Yes, receive.
Ndio pokea.
You apostles receive overtaking anointing.
Nyinyi mitume pokea upako wa kuovertake.
Yes, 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 yes.
Ndio, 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 ndio.
Yes.
Ndio.
Yes, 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 yes.
Ndio. Ndio.
Yes, yes.
Ndio.
You apostles, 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 receive apostolic overtaking anointing.
Nyinyi mitume, mitume pokea upako kwa overtake kitume. Katika jina la Yesu. Chukua!
10
Chukua!
prophets receive prophetic overtaking anointing.
Nabii, pokea upako kwa overtake kinabii.
Yes, receive it now.
Ndio, pokea sasa.
Receive it.
Pokea.
I said receive it.
Nasema pokea.
Prophets and prophetess,
Manabii na manabii wa kike na kiume.
receive now.
Pokea sasa. Pokea.
I said receive.
Nasema pokea.
I said receive.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
I said receive.
Pokea.
PhD receive.
PhD pokea.
Yes, receive.
Ndio, pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Elijah receive.
Elijah pokea.
Elijah receive.
Elisha pokea. Chukua! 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 Chukua!
In the mighty
Katika jina la Yesu.
prophet, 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 wherever you are, wherever you are, wherever you are, receive, receive, overtake anointing, prophetic anointing, in the name of Jesus.
Manabii, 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 pale mlipo, pokea, pokea nguvu ya kuovertake, upako wa kuovertake katika jina la Yesu.
Oh my God.
Oh, mwanangu,
There's a special grace for a prophet.
kuna neema imekuja kwa ajili ya mitume.
I said there's a special grace for prophets and prophetess.
Kuna neema maalum kwa ajili ya manabii na manabii wa kike na wa kiume.
Receive where you are.
Pokea pale ulipo, pokea pale ulipo, pokea pale ulipo.
Receive where you are. Receive where you are.
Neema maalum, neema maalum.
There's a special grace. Prophet where you are.
Manabii popote mlipo, manabii wa kike na wa kiume popote mlipo, ni wakati wenu sasa, wakati wenu.
And prophetess where you are. It's your time. It's your time. It's your time. There's a move of the Holy Spirit.
Kuna mtembeleo mtakatifu
There's a move of the Holy Spirit.
ikiwa kuliko
Like never before. I said, die!
nasema shwa, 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 shwa.
Die! Special grace for prophets and prophetess.
Neema maalum kwa ajili ya manabii na manabii wa kike.
Continue receiving.
Endelea kupokea.
There's power beyond measure.
Kuna nguvu isiyo.
God is prophetic.
Mungu wangu ndio kinabii.
My God is prophetic.
Mungu wangu ndio kinabii.
There's a special anointing released for prophets and prophetess.
Kuna upako maalum kwa ajili ya manabii wa kiume na wa kike.
Where you are, receive overtaking anointing.
Popote ulipo, pokea nguvu ya kuovertake. Shwa, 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 shwa.
In the name of
Katika jina la Yesu.
my God, my God.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Oh my God.
Oh, Mungu wangu.
Oh my God.
Oh, Mungu wangu.
Evangelist, pastoral, teaching ministry, receive overtaking anointing.
Ni wainjilisti, wachungaji, wale watu walimu, pokea upako kwa overtake.
Receive overtaking anointing.
Pokea upako kwa overtake.
Praise and worshiper, receive overtaking anointing.
Sifa na kuabudu. Pokea upako kwa overtake.
Intercessors, receive overtaking anointing.
Waombaji na waombezi, pokea upako kwa overtake.
Intercessory overtaking anointing.
Waombaji katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. All intercessors, wherever you are, there is a special anointing for you.
Wale waombaji na waombezi, popote mlipo, kuna upako maalum kwa ajili yenu.
Intercessory overtaking anointing.
Upako wa kuomba, kuomba na maombezi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive it now.
Pokea sasa. Chukua, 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 chukua.
Intercessor.
Mawe waombaji, waombaji na waombezi, pokea upako, pokea upako, pokea upako katika jina la Yesu.
Intercessor. Receive this anointing. Receive the anointing. Receive the anointing. In the name of Oh my God.
Oh, Mungu wangu,
Time has come.
wakati umefika
Church,
kanisa
to be time observant.
kuwa watu ambao ni waangalifu wa muda,
Time the presence and power of God.
kuvizia muda sahihi wa uwepo na nguvu za Mungu.
Those who are wise are called wise virgins.
Wale ambao ni werevu wanaitwa mabikira werevu.
Wherever Jesus goes, he's with them.
Popote Yesu anapokwenda wako pamoja nao, kwa wanajua namna kuvizia muda sahihi.
So they know how to make time. Those fool
Wale wapumbavu, wa mabikira wapumbavu ni vipofu,
virgins, they are blind. Not your case.
sio kwa kwako.
Oh my God.
Oh, Mungu wangu,
It's a special grace for the visitors.
kuna neema imekuja maalum kwa ajili ya wageni.
Raise your hand wherever you are, the visitors.
Nyosheni mikono yenu wageni popote mlipo.
Oh my God.
Oh, Bwana wangu,
Touch my Lord, my Lord.
mtaguswa, kila mtu ataguswa leo.
Everyone must be touched today.
Kila mtu lazima aguswe leo.
This is the house of your father.
Hii ni nyumba ya baba, hii ni nyumba ya baba yako, huu ni mlima wa Mungu.
This is the house of your father. This is the mountain of God. Whoever comes in, whoever steps in, my God will touch him.
Yeyote anakuja, yeyote anayekanyaga, Mungu wangu atagusa.
Receive the touch of the Holy Ghost.
Pokea mguso wa Roho Mtakatifu, pokea
Receive the touch.
Asante Bwana.
If you want to clap, clap more.
Kama unapiga makofi piga zaidi.
You can do better.
Unaweza kufanya bora zaidi.
You can do better.
Unaweza kufanya vyema zaidi.
If my God is your God,
Kama Mungu wangu ni Mungu wako,
if my God is your God,
kama Mungu wangu ni Mungu wako,
and you have seen what he's doing in the house,
na umeona anachofanya ndani ya nyumba hii, piga makofi bora zaidi.
clap better. Just an offering. Just an offering. Offer him, offer him.
Mpe dhabihu hiyo, mpe dhabihu hiyo, mpe dhabihu hiyo.
Offer him. Offer him, offer him. He worthy, worthy.
Anastahili, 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 anastahili.
He worthy. He worthy. He worthy. He worthy. Clap them up, clap them up.
Piga zaidi, piga zaidi, piga zaidi, piga zaidi, piga zaidi, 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 piga zaidi.
Clap them up. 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 Yeah. Yeah. Clap them up.
Piga makofi zaidi, piga zaidi.
Clap them up. Thank you.
Asante,
Thank you.
asante
On behalf of my daddy,
kwa niaba ya baba yangu, asante.
thank you. You may be seated now.
Unaweza kuketi sasa.